Mwafaka kabisa kukuletea mahojiano, na leo hii mada kuu ni mbili: siku ya takwimu duniani, hasa katika bara la Afrika, takwimu zinachukuliwa kwa namna gani? Lakini pili ni bodi ya mikopo. Hapa mezani kwangu ninaye mgeni, huyu si mwingine ni Cosmas Mwaisobia. Karibu sana bwana Mwaisobia.
Asante, nashukuru sana.
Bodi ya mikopo karibuni hapa mmeibuka na rungu zito kabisa, lakini mmeanza kufanya kazi tangu 1994. Hebu tufahamishe hasa kwa nini sasa wakati huu mmeibuka na rungu hili la kutoa muda wa siku 30 kwa wadaiwa sugu, ile hali mlianza kufanya kazi 1994. Karibu.
Asante sana. Labda tu niweke records vizuri. Bodi ya mikopo imeundwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 2004 na kuanza kazi rasmi Julai 2005. Kwa hivyo hatukuwepo 94, isipokuwa mikopo tunayokusanya sasa hivi inajumuisha mikopo iliyokuwa iliyotolewa na serikali kuanzia mwaka wa masomo 94 95. Wakati huo mikopo ilikuwa inatolewa na serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia.
Maana yake kwamba mmerithi haya majukumu tangu 1994 hadi sasa.
Yes, tumerithi majukumu ya utoaji wa mikopo 94, ndio.
Kwa nini sasa?
Naam. Sasa niseme tu pia kwamba kwa sababu ni kazi ya serikali, bodi ilipoanzishwa mahususi kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi, kwa hiyo ikapewa na lile jukumu la ku manage ile mikopo ambayo ilikuwa inatolewa kule nyuma. Lakini si mara ya kwanza kwamba bodi ndiyo sasa imeibuka na kuanza kudai mikopo yake kwa nguvu. Tumeshakuwa tukifanya hivyo mara kadhaa, na utakumbuka hata mwaka huu mwezi wa 3 tulitoa notice ya siku 60 ya kuwataka watu warejeshe mikopo yao. Lakini pia miaka ya nyuma tumekuwa tukitoa notice za namna hiyo. Labda tumekwenda hatua moja zaidi sasa hivi kwamba sasa tunayaweka hata majina ya wale ambao tunawadai hadharani na vitu kama hivyo. Lakini lengo ni moja tu kwamba utoaji wa mikopo uende sambamba na urejeshaji wake. Tusitoe tu bila kurejesha. Kama ni mzani basi uwe na balance upande ambapo mikopo inatoka, lakini upande pia ambapo mikopo inarejeshwa, kwa sababu mwisho wa yote lengo ni kuwa na mfuko endelevu, mfuko ambao fedha ikitoka inarudi kwa ajili ya kumkopesha mtu mwingine.
Kama hivi ndivyo hali ya takwimu zikoje kati ya watu waliopata mikopo na idadi ya waliokwisha kamilisha kuirejesha na hawa ambao sasa mmewaita wadaiwa sugu?
Okay, nashukuru sana. Tukianzia nyuma kama nilivyosema kwamba wale waliokuwa wamekopeshwa na serikali kabla ya bodi kuanza walikuwa kama 48,179 hivi, ambao serikali ilikuwa imewakopesha kiasi cha bilioni 51.1. Kwa hivyo sisi tulianza na balance hiyo ya bilioni 51.1 na wadaiwa 48,179. Sasa hadi sasa hivi tumewakopesha jumla ya wadaiwa 379,100 na kidogo hivi. Hawa wanajumuisha wale 48 waliokopeshwa na serikali, lakini na wale ambao bodi yenyewe imewakopesha kuanzia mwezi Julai mwaka 2005. Na ukitizama fedha pia, fedha zimeongezeka kama nilivyosema kwamba pale mwanzo tulirithi deni la bilioni 51.1, lakini sasa hivi tunavyozungumza bodi imekopeshwa kwa pamoja jumla ya trilioni 2.59. Kwa hivyo fedha zimeongezeka na idadi ya wanufaika imeongezeka.
Marejesho
Sasa labda kabla sijazungumza marejesho niseme kwamba mikopo ya wanafunzi inakuwa tayari kurejeshwa pale mwanafunzi anapokuwa amehitimu masomo yake. Na akishahitimu masomo yake, sheria ya sasa inampa mwanafunzi kipindi cha matazamio, grace period ya mwaka mmoja. Baada ya kumaliza kipindi hicho ndipo anapotakiwa sasa kuanza kurejesha. Sasa katika hiyo fedha ambayo nimesema imetolewa ya karibuni trilioni 2.59, fedha ambayo imeiva kwa maana ya kwamba waliokopeshwa wamemaliza masomo yao na wamemaliza grace period ni kama trilioni 1.4.
inapaswa kurejeshwa.
Lakini sasa kwa sababu hii fedha hairudishwi yote kwa mara moja, inarudishwa kwa mikupuo midogo midogo. Tunaelewana?
Naam.
Mikupuo ambayo iko tayari kurejeshwa leo, yani kama wote wangerejesha tungekusanya bilioni 427. Bilioni 427. Hizi ndio fedha ambazo zilipaswa kuwa mikononi mwetu kama kila mtu aliyekopeshwa angerejeshwa mikupuo yake inavyotakiwa.
Badala yake sasa mmekusanya ngapi?
Sasa hivi mpaka mwishoni mwa mwezi wa Oktoba makusanyo yetu yalikuwa yameshafikia bilioni 111 mpaka kufikia mwishoni mwa
Ambazo ni asilimia ngapi?
Ukitizama ni karibu 50%.
Bilioni 11 kwa 400.
Bilioni 111.
Ah, hapo sawa sawa.
Sio 10, 111.
Naam.
Yes.
Sasa kama hali iko hivi, twende tuangalie na masharti ya mikopo haya. Kuna malalamiko kwamba moja ya masharti ya mtu kurejesha makopo ni kupata shughuli za kiuzalishaji ikiwemo ajira. Nyinyi mmefanya utafiti kwa kiasi gani kati ya hao wanaodaiwa trilioni 1.59 ambao zingekuwa tayari kurejeshwa sasa hivi kwa mikopo mbalimbali, wao wamepata ajira katika wale watu ambao mmewakopesha?
Nadhani ni muhimu kufahamu na tungependa ili ifahamike vizuri kwamba urejeshaji wa mikopo hii ya wanafunzi haufungamanishwi na ajira. Hilo ni muhimu sana likafahamika. Sisi kama wakopeshaji tunamkopesha mwanafunzi ili apate elimu. Kwa maana hiyo, anapokuwa amehitimu, lengo letu sisi la ukopeshaji wetu sisi linakuwa limetimia. Swala la ajira na vitu gani ni swala la wadau wengine, ni actors wengine ambao wanashughulika na kuhakikisha watu wanapata ajira au vitu vya kufanya vya kuweza kupata kipato. Lakini as far as ukopeshaji unahusika, sisi tunaishia pale mwanafunzi anapohitimu. Sasa
Hauoni kwamba hii ni dosari? Kwa sababu hata taasisi nyingine za kifedha zinazotoa mikopo hii inaangalia huyu mtu ambaye anakopeshwa atakuwa na uwezo hasa wa kurejesha, na moja ya kigezo cha mtu kurejesha ni kuwa na chanzo cha mapato. Sasa nyinyi hamuoni kwamba haya madai yanayotolewa na wadaiwa ambao mnawaita sugu yananasibishwa na hali hiyo ya kitaaluma katika mambo ya fedha?
kwanza napenda ufahamu kwamba kutulinganisha sisi na vyombo vingine vya fedha ni si sawa, kwa sababu
Si sawa, kwa maana kwamba nyinyi mnatoa huduma kuhakikisha kwamba wale wanaokopeshwa wanapata elimu, lakini ni sawa kwa sababu hiyo ni fedha, na ili mtu alipe fedha ni lazima kuangalia uhakiki wa chanzo chake cha mapato.
nimesema kwamba ni tofauti sana na vyombo vingine vya fedha, kwa sababu sisi tunayemkopesha ni mtu asiye nacho. Hivyo vyombo vingine vya fedha unavyovizungumzia wewe, wanaangalia mtu aliye nacho.
Mantiki logic ni hiyo hiyo kwamba sasa huyo mtu nyinyi mmeshajiridhisha, mmemfikia na kumjua anajiendesha kwa shughuli zipi za kipato, ili mradi, maana nahofia sasa kama mtu atashindwa kabisa kulipa, pengine atatakiwa kushtakiwa na kufikishwa katika magereza, sasa yatafurika.
Kwa maana
Hebu tutoe shaka kidogo hapo.
Naomba ufahamu kwanza, tuangalie shughuli za kiuchumi, kwa sababu tunayemkopesha sisi ni mwanafunzi, mtu yuko shuleni. Kwa hiyo hatuwezi kuangalia shughuli zake za kiuchumi, kipato chake, hapana. Sisi tunamkopesha mwanafunzi ili aende akasome.
Sawa, naam, kashahitimu.
Kwa hivyo
Kama hivi ndivyo hamwangalii kipato, kwa nini sasa mnampa grace period kwamba baada ya kuhitimu mnampa mwaka mmoja? Ule ni wa nini?
ni logical tu kwamba mtu ametoka shule leo hawezi kuingia kesho labda kufanya kazi.
Mantiki yake nini sasa? Naam,
Kuna na kipindi cha yeye kujiweka sawa na kadhalika.
katika nini sasa kujiweka sawa huko?
Kwa sababu ngoja kwanza, kwa sababu si lazima kila mtu aajiriwe. Kuna watu wengine wanaweza kaa anatumia muda huo kujipanga afanye nini kwa ajili ya kupata kipato chake.
Naam, ndio logic au mantiki ya swali langu awali ilikuwa kwamba mmehakikishaje hawa ambao mmewakopesha na muda wao wa kulipa umefika, hawajafika, mmewafikia na kuona shughuli zao?
Kwa hivyo
Hiyo sina maana kwamba ni ajira. Mtu anaweza akajiajiri mwenyewe, na hasa ndio
ndio nimekuambia kwamba tuna players wengi katika nchi hii. Sisi wenyewe hatuwezi kukopesha, sisi wenyewe tukaenda kuangalia mtu anafanya kitu gani. Ndio maana ngoja kwanza.
labda sasa tupe. Naam, naam,
Ndio maana kuna wizara ambazo kila wizara ina mandate yake. Umesikia kuna wizara ya ajira, si ndio? Na kuna wizara ya elimu. Hao wote wana portfolio zao.
naam.
Sasa hatuwezi sisi tukawa wakopeshaji wa shule, sisi wenyewe tukaenda kwenye shule.
Nilichokuwa nakwambia ni kitu kimoja kwamba sisi lengo letu ni kufinance mwanafunzi asome.
Kwa mantiki hiyo ni swala mtambuka hili.
Kwa hiyo mwanafunzi anaposoma akamaliza, lengo letu sisi limekamilika. Hayo masuala atakayoyafanya baada ya yeye kuhitimu ni portfolio ya watu wengine. Sasa sisi tunachokisema ni kwamba tunayemdai sisi sio lazima awe ameajiriwa. Atarejesha mkopo wake tuliompatia kwa shughuli yoyote halali ya kiuchumi anayoifanya, whether ameajiriwa yuko kwenye payroll au anafanya shughuli zake, ana genge, ana gereji, ana baa, ana duka, sisi hatujali, ni kwa shughuli yoyote halali anayoifanya.
Naam, kama hivi ndivyo Bwana Cosmas Mwaisobia, takwimu zinaonyeshaje sasa? Maana hii imekuwa ni swala mtambuka kwamba kuna wadau wengi, kuna Wizara ya Ajira, kuna nyinyi mliotoa fedha. Takwimu zikoje kuhusu hasa mambo ambayo yanaendelea sasa na madai kwamba mimi nadaiwa, sina kazi yoyote, niko nyumbani, mimi nadaiwa na nafanya shughuli ambayo hata mimi mwenyewe hainikimu barabara katika maisha yangu. Takwimu zikoje mkishirikiana na kutazama watu wengine? Ofisi ya takwimu zipo, Wizara ya Ajira inayoshughulikia masuala ya ajira ipo, management ya utumishi wa umma chini ya Waziri Angela Kairuki ipo. Hebu tupe kidogo hapo,
Sisi takwimu tulizonazo si za ajira, tuna takwimu za wadaiwa wetu ambao wanalipa mikopo yao kwa shughuli mbalimbali wanazozifanya. Wapo wanaolipa kutokea maofisini kwa maana kwamba walioajiriwa katika ajira rasmi, lakini pia wapo wanaolipa kwa kutokana na shughuli wanazozifanya kwa kujiajiri katika mashamba, katika migodi na kadhalika. Hao tunao. Sasa tumeweza kuwabaini, kuwa trace wanufaika wa mikopo karibu 93,500 ambao wako huko nje wameajiriwa au wanafanya shughuli zao, na kati ya hao takriban 81,055 wanarejesha, marejesho yao yanaingia. Hao wengine wanaosalia karibu 12,000 ni walianza kurejesha katika hatua fulani then wakapotea, lakini tunaendelea kuwa trace. Hii inatokana na ukweli kwamba watu wanabadilisha ajira au wengine kama ni biashara basi anabadilisha biashara. Leo alikuwa Dar es Salaam, anaona Dar es Salaam labda hailipi, ameenda mkoa mwingine, lakini ni watu ambao tunaendelea kwa trace. Na hawa ambao tunazungumzia kwamba tumewa trace na tumeshawatambua na kuwapelekea bill zao, wana madeni yapatayo kama bilioni 239.4. Kwa hivyo hili zoezi la kuwatambua linaendelea. Sasa.
hebu tukomee hapa kidogo.